Mimi nimejiandaa kumpa kura yangu sababu anafuatilia michezo na anaipenda michezo rais wetu, na namshukuru, anaendelea hivyo hivyo, atuendelee kutupa chachu mradi vijana, na kama ataona hata sisi hapa sasa hivi Hama Sports Center atusaidie kwa namna moja au nyingine hivyo.
Kwa majina naitwa Tobias Bwae. Ni vijana nimetokea mkoa wa Mwanza kwa ajili ya mpira. Nacheza katika kituo cha Hama Sports Center. Napatikana Kigamboni hapa.
Ndoto yako nini katika upande wa soka la mpira ambao unacheza sasa hivi?
Ndoto yangu ni kuja kufanikiwa kuwa mchezaji mkubwa kama walivyo wachezaji wakubwa wanacheza timu ya taifa. Ingawa mimi nimefika kucheza Football 11, nimekutana na michezo mingine kama beach soccer hapa nimecheza leo. Kwa hiyo ni faida kituo cha Hama Sports Center kina michezo mingi, so Football 11 peke yake.
Kituo cha Hama Sports Center unakiona ni wako vipi unavyowaona wewe? Yaani unaona ni watu wa aina gani kwa upande wa kuwasupport nyinyi kwenye upande wa mpira? Wewe unaona kama ni watu gani yani?
Ni watu wazuri. Kwanza nimefika na miezi kama mitatu hivi. Vitu ambavyo nimevipata ni vitu tofauti kabisa.
Umesema ndoto yako ni kufika mbali, yani kufika mbali kivipi? Labda kwenda Yanga, kwenda Simba au kwenda nje kimataifa. Ndoto yako iko vipi hapa?
Ndoto yangu mimi ni kucheza nje ya nchi kabisa yani. Kusema nicheze timu ya hizi Yanga, Simba, sio leo yani. Moja kwa moja nicheze nje ya nchi.
Wewe kama Mtanzania ambaye nawe unatamani kufanya Tanzania iendelee kuwa mbali lakini pia iweze kutoa makombe. Una ndoto gani kwenye upande wa Taifa Stars? Una ndoto ya kuja kucheza Taifa Stars hapa au ndoto yako ni kwenda kucheza nje tu sio Tanzania?
Sababu ukishakuwa mchezaji unacheza nje lazima utacheza timu ya taifa. Kulingana na kiwango chako. Mimi hapa nacheza position yangu goalkeeper, pia nacheza ndani kama striker.
Wewe kama mchezaji kwa upande wa serikali yako unaionaje au una ombi gani kwa upande wa serikali? Unajua serikali ndio baba na mama kwa wananchi na kwa raia. Kwa hiyo wewe serikali unaiona ni aina gani? Lakini pia labda una ombi gani kwa upande wa serikali?
Na serikali ni kutembelea, mimi ninachoona hapa serikali iwe inatusupport sisi vituo vidogo vidogo. Inatusupport katika masuala ya kiuchumi, maana tukizingatia sisi tupo mtaani tu. Tunakuja kucheza hapa, lakini masuala mengine kama nauli kutoka huko kuja huku inakuwa changamoto.
Na kwa majina naitwa Selemani Isa, nacheza kwenye kituo cha Hama Sports Center. Na nacheza kwenye kituo cha Hama Sports Center. Ndoto yangu ni kufika mbali katika michezo.
Mbali kivipi? Nchi za nje, Tanzania, Yanga au Simba?
Mimi ndoto zangu ni za nje. Ikitokea fursa kucheza Yanga sio mbaya, nitacheza au Simba.
Unaonaje uongozi wa Hama Sports Center ukoje kwa upande wako wewe?
Sport Center, Hama Sports Center ni kituo kizuri, kinatulea vizuri na kinataka tupate mafanikio kupitia kituo chake.
Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa majina naitwa Saidi Omari Salumu, natokea Pwani. Ndoto zangu mimi kuwa mchezaji mkubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Napenda kuchezea klabu yoyote, maana kwa sababu sasa hivi bado siwezi nikasema nijichagulie klabu au niseme naenda kucheza sehemu gani, ila nafasi kama itatokea, Mwenyezi Mungu kanifungulia njia, inshallah.
Uongozi wa Hama Sports Center unaona ni uongozi wa namna gani kwa upande wako wewe?
Uongozi wao ni mzuri na Hama Sports Center wanachukua sana sana vijana, mradi vijana wengi wapo mtaani, unakuta wengine washaanza kuharibika, wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo michezo kidogo na inakutoa katika masuala hayo, kufikiria mambo mabaya, kufanya ujangili hivyo.
Mchezo ni biashara. Kuna vijana wengine wako mtaani kama wewe, wanatamani kupata nafasi kama hii ambayo uko wewe, lakini hawajapata nafasi ya kuipata kama hii. Unawaasa nini au unawaambia nini au unawashauri nini?
Mimi nawashauri wasikate tamaa. Cha kwanza wasikate tamaa. Wapo wengi wanacheza, wapo wana vipaji kama mimi, ila mimi nimepata nafasi kwa sasa na naitumia. Na hao basi wasikate tamaa, kwa sababu muda bado upo na wa kufanya hivi vitu. Kama kipaji chako mtu kisipotee bure, kwa sababu kipaji hichi ni ajira kwa sasa na ni afya na kutengeneza urafiki.
Serikali, wewe ni raia wa Tanzania, unaionaje serikali yako ambayo inakuongoza, inakulinda, unaishi kwa amani, unalala vizuri, hakuna vita, hakuna shida, unaiona ni serikali ya aina gani?
Kwanza nashukuru sana serikali yetu ipo vizuri masuala ya michezo, hata ulinzi upo vizuri, hamna vita, hamna nini. Namshukuru sana kwanza Mheshimiwa Rais hivyo na viongozi wengine, ila tunachokuomba kama serikali iweze kutuona kwa upande mwingine, watusaidie namna moja au nyingine.
Tunaona Daktari Samia Suluhu Hassan anasupport sana michezo, na wewe mwenyewe ni shahidi na unaona. Wewe kama kijana umejiandaa vipi? Umejiandaa kumpa kura yako labda ili aendelee kuwa madarakani, aendelee kusupport michezo, au umejiandaa vipi wewe kama kijana?